Yes, bwana, nani aliyekueleza kwamba mtoto kipenzi ndani ya familia ya Diamond kwa maana ya Zuchu namna ambavyo anapendwa na wakwe zake? Nani alikwambia ataachwa aende tu kirahisi rahisi kama ambavyo unafikiri? Basi naweza nikasema jambo hili haliwezekani na halitowezekana. Familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mama Dangote akiwa pamoja na mmewe Uncle Shamte wameweza kuwaita kwa pamoja Zuchu pamoja na Diamond ili kuweza kuwaweka chini na kuweza kuwapoza mambo yaweze kwenda vizuri. Na pia vile vile wameweza kuwaasa sana, wanapaswa kuwa makini kwa sababu kila mmoja anataka kuchukulia advantage jambo lao. Ukizingatia Zuchu tu alivyoposti vile, basi kuna mwingine akaja na kujiita yeye ni mke wa Diamond. Kwa hivyo wameweza kuaswa sana kwamba jambo hili wanatakiwa kuweza kukaa chini na kuweza kulitazama kwa namna moja ama nyingine ili wasiweze kutoa advantage kwa mtu yoyote yule. Lakini pia vile vile Mama Dangote anakwambia Zuchu ni binti yake kipenzi. Anafurahi kuweza kuongezewa binti mwingine katika familia yake kwa sababu alikuwa na binti mmoja ambaye ni Esma Platnumz. Kwa hivyo anapoongezewa mziwanda ambaye ni Zuchu, basi yeye kwake ni furaha, lakini pia vile vile linakuwa ni jambo zuri zaidi. Kumbukwe pia Zuchu ni mtoto kipenzi kwa Bi Khadija Kopa, na pia vile vile Bi Khadija Kopa amekuwa akimuita binti yake Mziwanda. Kwa hivyo unaweza ukalinganisha tu matukio hapo ukagundua ni namna gani Zuchu anapendwa kwa pande zote mbili. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava pia anampenda kweli kweli mpenzi wake, na jambo hili naweza nikasema limeweza kutazamwa na wazazi wao, na hivyo wakaamua kuweza kulifix ili kuweza kuona ni namna gani mambo yanaweza yakaisha. Uncle Shamte anakwambia anampenda sana Diamond, na pia vile vile anatambua kijana wake amekuwa akihangaishwa na mahusiano kwa muda mrefu, na hivyo hatoruhusu jambo hili liweze kuisha au liweze kutokea kwenye maisha ya Diamond hivi sasa. Na anasema kabisa kwamba Zuchu hatoweza kuondoka, lazima aweze kuolewa na Diamond ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kinakwenda vizuri, hivyo tunasubiri tu mambo yaweze kutoka hadharani, kwa sababu tunaelezwa wanafamilia wana mengi zaidi ya kuzungumza, na wanafamilia wanajua urefu wa kila kitu na wanajua kila kitu namna ambavyo kimeweza kwenda mpaka hivi sasa. Lakini inaelezwa ndoa ya hawa watu watalazimishwa tu, watake wastake, ili kuweza kukata yale makandokando ambayo yanatokea pembeni, kama vile juzi tulivyoweza kuona mtu anajiita mke wa Diamond. Kwa hivyo wanaamini kabisa kwamba Diamond akifunga ndoa na Zuchu, basi makandokando haya yote yatakwisha haraka sana. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni la kusubiria, huwezi kwenda kichwa kichwa, kwa sababu wanafamilia wao inaonekana wamelivalia njuga, na hivyo hawataki kabisa kuweza kuruhusu mtu yoyote yule aweze kuingilia kati, na hivyo wanafamilia wao wanakwambia ndio wanaojua ukweli wa kila kitu, na muda ukifika basi watalelease kila kitu, kila mmoja aweze kujua nini kinaendelea. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako, kwa sababu jambo hili lina upana mkubwa sana, na pia vile vile kila mmoja anataka kuweza kuonekana mwamba, na ndio maana juzi uliweza kuona Zuchu baada ya kuzungumza hivi, Diamond na yeye akaja kuzungumza jambo lake. Sasa hapa wazazi wanakwambia lazima waweze kukaa chini na watoto wao ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakalifix jambo hili ili issue kama hii isiweze kujitokeza tena. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.